Kupanda basi ambayo litasafiri kwa kilomita kama 9 hivi, kukuona tu kwa dakika 2, basi roho yangu itakuwa imefarijika. Basi na mimi ni nani nisiwe msemaji sana, ila huyu hapa anaitwa Rapcha kwenye Extra Extra Large ya Clouds FM Monday Mondays. Rapcha, mambo vipi?
Kama kawa, kama kawa, inakuwaje?
Bana, mimi niko fresh mwanangu. Oya, huu wimbo sasa hivi unaonyesha kabisa kwamba uko in love for real. Yaani hiyo ni unajua usha akia mama, yani kama unaapia hivi ndo kama hii ngoma au?
Sorry?
Nakwambia huu wimbo sasa hivi ni kama vile umeapia, yani haki ya nani, yani haki ya nani, yani niamini yani.
Kwa nini?
Umeandika mwandiko fulani wa kukolezea, yani ukimaanisha kwa kifupi. What's the inspiration behind this song?
Shukrani kwanza kwa namna ambavyo umeweza kuisikiliza na ukaifeel, kwa sababu inaonyesha kuna namna gani umesikiliza katika feeling ambayo nilikuwa nayo probably nilikuwa naandika.
Yes sir.
So tukaweza kukutana sehemu, na inspiration behind ni hiyo ngoma nzima ni message kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto ambaye bado hajazaliwa, yuko tumboni.
Okay.
Anaeleza namna gani ambavyo anatamani kumuona kwa mara ya kwanza. Ni feeling ambayo watu wengi wanakuwa wanaipata katika kila kipindi. Kila kipindi watu wanazaliwa, so kila kipindi watu wanakuwa wako katika hiyo feeling ya kuweza kutamani kuona mtoto wao kwa mara ya kwanza. Wengine wanakuwa ndo watoto wao wa kwanza kabisa, wengine ni watoto wao wa pili, lakini wote naamini kama mzazi kuna feeling anakuwa nayo pale ambapo anatamani kumuona mtoto wake ambaye ndo anaenda kuzaliwa, na itakuwa ni mara ya kwanza anamuona, anatamani aone kama atakuwa anafanana na yeye. Yani vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaenda, Mungu pekee ndo anajua nini ambacho mzazi anakuwa na feel muda ambao anasubiri kumuona mwanae kwa mara ya kwanza.
That's amazing my brother. Congratulations, it's a dope track. Mimi nimeenjoy nayo over the weekend.
Shukran sana, shukran sana.
Over the weekend nimeenjoy na huu wimbo. Na yani mpaka watu wanasema, "Oya, kwani wimbo ndio umeujua leo na nini?" na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu una message nzuri na game plan yako iko fresh sana mwanangu. All the best my brother.
Shukran sana na respect.
Yeah, bless up, bless up. Naamini mpaka sasa hivi unaendelea fresh na Faza majani, si ndio eh?
Yeah, all good, all good. Kazi zinaendelea kama kawaida.
Ah, bless up my brother. Asante sana kwa time yako. Najua baadaye tuta catch up tuweze kuangalia namna gani ambavyo utakuja XXL, lakini for now nikutakie tuseme have a fruitful week, au sio?
Yeah, sure. Pamoja, one love.
Bless up my brother. Only God Knows ya Rapcha tumefungwa nayo leo kwenye Extra Extra Large. So hiyo feeling ambayo Rapcha ameionyesha kwenye huu wimbo, naamini pia nao unaweza ukaionyesha kwenye hustle zako, kwa your unborn child, yule mtoto wako ambaye hajazaliwa, lakini pia kwa mpenzi wako. Wewe mwenyewe utaamua utaitranslate vipi, lakini it's a good vibe, so enjoy nayo. Mimi naitwa Kennedy the Remedy. Baadaye nita link up na Mina Ali, John Jackson, Apollo na Sudi Brown kwenye Extra Extra Large. Mwisho wetu ni saa 10 na leo ni Jumatatu, niko na DJ Fantastic. Umeona, unachukua fimbo na soda ukiziweka pamoja unapata jina la mwanetu DJ Fantastic. Alafu kizuri ni kwamba leo ni Jumatatu, so we got Ruga kwenye social playlist kama the best ya leo imeenda kwa Ruga, mzee wa kijicho kimoja. Playlist yake unaambiwa ni moja kati ya most voted playlist au ambazo zinaombwa sana na watoto wa kike. Ni zipi? Kaa hapa hapa kwenye Extra Extra Large.
Je, unafahamu?